Kwa sababu zamani kuna watu walikuwa na divorce hata vitu vya kijinga ambavyo ukimjua mtu kama haya nimekwambia, mwanadamu hayuko serious. Sasa unaona kabisa mume wako hakutunzi, hakununui chochote, hana surprise, sijui hana nini, yupo tu anadai road supper tu, ndio hiyo nakumbuka. Vitu vingine vyote hayupo. Umeshaambiwa hawa ni viumbe hawako serious. Kwa unajiishia maisha, unapambana kutafuta nguo na nini, maisha yanaendelea. Lakini kuna mtu kwa hilo tu anaomba taraka. Mwanaume gani? Hani hudumii, hani nini, hani nini? Kuna haja gani ya hani, hani, hani? Anaenda kudivorce. Sasa hivi tumeshakwambia mwanadamu ni kiumbe kinataka kuhudumiwa. Wakati wewe unasema hani, hani, na yeye kule anasema haoni, honi. Kila mmoja anataka kuhudumiwa. Ndio maana tulikuwa tunazungumza na mtumishi hapo. Tunaposema wanaume wapeni zawadi wake zenu nini, sio kwamba nyie hamwezi kutupa. Na wewe uwe unakuja na surprise. Siku nyingine unamsurprise mume wako, naambia oga, tunaenda wapi? Twende. Unampeleka Kariakoo. Unamwambia unaziona suti hizo? Chagua moja. Chagua, unanichelewesha. Anachagua, anapiga suti. Mnarudi nyumbani anacheka njia nzima. Amechangamuka, amekusamehe dhambi zote za zamani. Kwa sababu gani? Umemsurprise. Kwa hiyo kwa sababu gani unadiri na lile neno mwanadamu ni kiumbe kinapenda kuhudumiwa, si ndio? Tumesema hawa watu ni wagumu kuomba msamaha. Sasa amekukosea, hatubu, haombi msamaha, anakoma, atakusumbua kuanzia sasa. Unajua ni viumbe wagumu kuona makosa, wagumu kutubu. Mimi namsamehe kwa afya yangu. Unasonga naye mbele. Yaani yote haya tunafundisha ni kupunguza watu uelewa uwe mkubwa, wasisumbuane, wasiweke madivorce.